Waachie waendelee kuhisi, lakini hii ni ndoa takatifu. Nyinyi mmeshuhudia, mmekuwepo kwenye hizi ratiba, lakini tangazo la ndoa limekuwepo kwa siku 21, mlishuhudia ratiba ya uchumba. Kwa hiyo kama mtu bado anadhani ya kwamba tulikuwa tunafanya maigizo, ni sawa sawa kudhani hivyo, lakini jambo zuri, mchekeshaji ameoa. Hilo ndio jambo la msingi. That's it.
Sawa sawa. Kwenye ile delayed ambayo imetokea siku hii ya leo, taarifa ya ndoa ilikuwa saa 6, lakini mpaka sasa hivi tumekuja kuona ndoa inafungwa kwenye mida ya saa 10. Sababu kubwa inasemekana bibi harusi alikuwa amegoma kuja kukubali kuolewa mpaka watu ikabidi wamsihi. Kwa upande wako, hamkupata nafasi ya kukaa na bibi harusi kuzungumza naye kwenye hili?
Jambo la kwanza nikwambie, maneno hayawezi kukosekana. Sisi wakati wote tunaofungisha ndoa tume experience mabibi harusi kuchelewa saluni. Bibi harusi alikuwa saluni, so amecheleweshwa na waliokuwa wanamwandaa saluni, that's it. Bibi harusi ana vibe kama ile, atakataa ndoa ya kuolewa na mchekeshaji akaolewe na nani? Ndio maana unaona yuko wa moto, ana furaha, ni kwa sababu hata yeye alikuwa anaiombea siku ya leo. So tunamshukuru Mungu, ndoa imefanyika, furaha iko ya kutosha, na sisi tunaombea mema tu, that's it.
Sawa sawa. Kwa kijana wako Ringo, unamwambia nini kutokana na hii ndio ndoa yake ya kwanza, lakini pia kwenye ndoa kuna changamoto nyingi.
Asante.
Nakumbuka wewe mchungaji uliwahi kupitia changamoto kubwa sana hapa kati, na mpaka hii leo tunakuona na mkeo bado mnaendelea kuwa mpo kwenye ndoa na bado mko imara. Unamwambiaje Ringo?
Kwanza niwaambie watu, mimi sijai kupitia kwenye changamoto, that's number one. And number two, namwambia tu mwanangu akaze, ndoa sisi tunaamini ni mpango wa Mungu na kwamba Mungu ataendelea kumlinda, Mungu ataendelea kumtunza, na all in all sisi tunataka tuone wako na vibe, wana enjoy maisha, watoto wanakuja, wapate hela, wapeleke shule nzuri, maisha yaendelee, tuongeze wajukuu wengine waimba kwaya kanisani.
Sasa binti yako Zakia ambaye yeye ametoka kwenye imani nyingine amemfuata mumewe, nini unamwambia?
That's it.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza wakazungumza naye kumbembeleza ama kuongea naye, na wengine pengine wakamsema vibaya kutokana na ametoka kwenye dini yake amemfuata mwanaume. Nini unamwambia Zakia?
Mimi namwambia Zakia enjoy maisha ya ndoa kwa sababu ndio kitu muhimu sasa hivi kwake. I enjoy life ya ndoa. Watu watakaoyasema hawaachie wanaoyasema kwa sababu hayaingii kwenye nyumba yake. So yeye enjoy life ya ndoa, amepata mume mzuri, handsome comedian, ameolewa na furaha nyumbani kwake. That's it, asante.
Tamani kutusalimia pia hakuna shida juu ya jambo hilo. Karibu sana mwanangu Jacob.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi baba yangu wa kiroho sina mengi zaidi ya kukushukuru sana, lakini pia nishukuru uongozi mzima wa kanisa, lakini niwashukuru sana waumini wangu, waumini wenzangu, lakini pia nikushukuru mama mchungaji, lakini pia nishukuru familia yangu.
Amen. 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 Hallelujah.
Nawapenda sana, nimefurahi kuwaona, nimefurahi zaidi kumuona mamangu mzazi na kupenda sana mama yangu.
Amen. Makofi kwa mama jamani.
Nilikuwa siku zote na kuombea mama yangu kila ifikapo saa 10 za usiku, Mungu akupe maisha marefu zaidi uje kushuhudia tukio hili.
Wow.
Lakini pia naamini kwa kumwomba Mungu, Mungu atakupa neema zaidi, utakuja kushuhudia hata ndoa za wajukuu zako katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Lakini pia niwashukuru marafiki zangu wote, kushukuru kakaangu Tini White kwa kuweza na bosi wangu Pili na wote marafiki zangu wasanii kwa ujumla, siwezi kuwataja mmoja mmoja, nawapenda sana. Mungu awabariki, na tamani pia wote marafiki zangu muokoke ili tuwe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Nawapenda sana. Sina mengi, nawapenda sana.
Amen.
Tini, uokoke kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Karibu bibi harusi. Galau wasalimie watu wa Mungu. Kuna watu hawaamini kama bibi harusi anaongeaga, wasalimie tu wasikie sauti mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru watu wote mliohudhuria hapa kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Sina mengi zaidi ya kuongea, ila pia naomba Mungu azidi kuwalinda na awabariki sana.
Wapi makofi kwa bibi harusi? Haleluya. Lakini mwanangu Jacob amesema mama yuko. Mama, karibu hata utusalimie. Tunajisikia vizuri kwamba uko katikati yetu. Haleluya.
Makofi kwa mama. Mama, mama, mama huyo. Mama anasema mimi natoa haki tu mwanangu, sitaki mambo ya kuongea, nimefurahi, umeniheshimisha. Ni jambo la heshima hili kwa wazazi. Kwa vijana ambao hamjaoa, mjue mnawanyima wazazi furaha ya namna hii. Amen. Asante. Naomba nimkaribishe bosi wake Pili, kama unalo neno la kusema kwa niaba ya familia kubwa ya Kitimtimu. Where is Pili? Sawa, anashughulikia vitu vingine, lakini yuko chini atawakilisha kwa niaba ya familia nzima ya Kitimtimu. Karibu sana mwinjilisti mtarajiwa.
Ya, Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwanza nina furaha sana kwa lile ambalo tumelikusudia limetimia.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Na tuwashukuru wote ambao mmefika katika ibada hii ya ndoa ya ndugu yangu Ringo, lakini pia natoa shukrani za dhati kwa Kitimtimu na kamati ya wachekeshaji ambayo tulifanya kwa ajili ya uhamasishaji mpaka hili linatimia. Kwa wale wote waliotuchangia tunasema asante, na ndugu zangu waandishi wa habari, najua tutazungumza mengi kwa tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru sana, asante sana mchungaji, asante wote na wote waliokuwa huko wanatuangalia na washukuru.
Amen.
Yaani mimi nitatoa asante leo mpaka mwisho. Shukrani.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Yesu. Hallelujah. Na baada ya hapa niwakaribishe sana kwenye ibada zetu ambazo zinakuwepo kwenye kanisa hili. Jumapili tuna ibada hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mchana. Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10 jioni mpaka saa 12. Tunafuraha kwamba mpo na sisi mahali hapa. Waandishi wa habari karibuni sana, tunawapenda, lakini muoe. Wengi waandishi wa habari hamjaoa, so angalau mmekanyaga mahali hapa. Mungu awape neema ya kuoa. Sawa sawa, waandishi wa habari. Na wengine waandishi wa habari mmekuwa mkitumia mic zenu kutongozea kwa kigezo cha wewe ni mwanahabari na haumuoi huyo mtu. Mmekanyaga leo mahali hapa, Mungu atakupa mke katika jina la Yesu.
Amen.
So ninawapenda, karibuni tena Free Church. Mungu wangu awabariki. Tafadhali Pastor Mwakabana anaweza kuja kuahirisha ibada hii. Wakati huo huo Shemasi kiongozi atakuja kusimamia ratiba ya kuwaruhusu maharusi. Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi wakati baba askofu anarudi kwenye kiti, na kwa heshima kabisa mbele za Mungu tunaweza tukasimama ili tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ndoa. Hebu mpigie Yesu makofi kwamba tukio hili limefanyika kwa utukufu wa Mungu. Yes, nafikiri shemasi kiongozi atakapokuja atamkaribisha mtu wa kualika ukumbini na ni wapi. Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Philly Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye madhabahu hii. Kama hawana neema ya wokovu, Bwana, mbegu hii ya wokovu iendelee kupiga kelele ndani yao.